TV tukiwa tumesalia hapa nyumbani kwa marehemu MC Pilipili, tumepata wasaa wa kuzungumza na baadhi ya ma MC ambao alishawahi kufanya nao kazi na wengine aliwatia moyo kuendelea kupambana na kazi ya MC, na hawa hapa wanamuelezea marehemu MC Pilipili.
Kwa jina naitwa MC Mwita. MC Pilipili na mimi tunaweza tukasema tumetoka kwenye chungu kimoja. Sababu tumeanza fani tukiwa raundi miaka 2004. Taarifa ya jambo hili nilipata saa 10:50 nikiwa nyumbani najiandaa kwenda kwenye vikao. Unajua leo Jumapili vikao vya majukumu yetu viko vingi. Nilipopewa taarifa na mdogo wangu alikuwa yuko Dar, akaniambia bwana kuna 1 2 3 fulani na fulani wako mochwari. Kwa hiyo nikaamua kuwapigia wale, nikathibitisha hilo. Kwa hiyo nikaelekea mochwari. Mochwari tukaomba kwa nimuone, kwa kweli nilimuona. Amelala mpendwa wetu. Amelala. Hatujui kilichompata kwa sababu alikuwa na majukumu siku ya leo hapa hapa Dodoma. Kwa hiyo hatujui chochote kilichompata. Na imani vyombo vya usalama vitafanya kazi yake na tutapata kujua tatizo lilikuwa ni nini. Lakini mpendwa wetu amelala. Na tukaamua sasa tutafanyaje? Hamna cha kufanya chochote bwana. Inauma kwa kweli, inauma. Ni kijana alikuwa na ndoto nyingi, tumeona pika pika zake za kisiasa. Tumeona ni sasa hivi ame recover. Tulifurahi alivyo recover kwa kweli. Lakini sasa ndio hivyo. Kazi ya Mungu haina makosa. Tuendelee kujiombea sisi tuliobaki na tumuombee pia naye.
Ni kitu gani hasa ambacho wewe kama mkazi wa Dodoma utakikumbuka zaidi kwa marehemu?
Ni mimi Pilipili ninacho ni mtu ambaye alikuwa amesubutu. Hakuwa mtu muoga. Kwa mtu anaacha ualimu anaingia kwenye fani ya kuchekesha na akaona kabisa kwamba mimi nitatokea huko. Alikuwa ni kijana ambaye ameanza tukiwa wadogo, tulikuwa tuko wadogo sana. Kwa hiyo mtu alianza kuwa mdogo, amewabeba watu wengi sana kwenye fikra za kujitambua. Kwa hiyo wana Dodoma tumepoteza jembe.
Naitwa MC Kapelenyo, ni MC wa kwenye shughuli zote. First time mimi na mfahamu ndugu yangu MC Pilipili, ilikuwa ni harakati za kujitafuta. So kwenye harakati za kujitafuta, moja ya mtu ambaye alini inspire sana kufanya hii kazi ya MC ni MC Pilipili, na amekuwa akinipa ushirikiano mkubwa sana kwenye kujitafuta kwenye harakati zangu. Nitakumbuka kitu kimoja tu ambacho yeye aliniambia ambacho kinaendelea kuishi kwenye maisha yangu kila siku. Moja kitu ambacho alishawahi kuniambia MC Pilipili ni pamoja na mdogo wangu, usijali wewe una followers wangapi, usijali una watu wangapi wanakufuatilia. Wewe post tu, kuna siku utakuja kukuta kile kitu ambacho ulikuwa unakihitaji au utakuja kufanya kile kitu ambacho ulikuwa unakihitaji. So mimi nilipopata hizi taarifa za MC Pilipili nilikuwa nataka nitoke, lakini nilishindwa kutoka nyumbani. Kwa hiyo imenichukua kama masaa matatu hivi kuamini kwamba ndugu yangu ametangulia. Lakini kubwa zaidi ni kwamba MC Pilipili kwangu ndo alikuwa kama role model, na kumbuka nilishia kumDM sana, na kumbuka nilishia kumsumbua sana, lakini akawa ni msikivu, akawa ni mwelewa. Nakumbuka akanikutanisha na watu, alinikutanisha na Eric wangu pamoja na Boss Ngasa, akaniambia kutana na hawa watu watakusaidia. Nikakutana nao na wakanipa njia sahihi za kufanya. So hakuwa role model wangu tu kwenye upande wa MC, lakini pia hata kwenye upande wa uchekeshaji. Ni mtu ambaye nilikuwa nikimfuatilia sana na ni mtu ambaye amekuwa akini inspire sana. Kwa hiyo taarifa za msiba wake kiukweli nashindwa kuzungumza zaidi kwa sababu ya the way ninavyo feel, lakini tunasema Mungu amechukua kilicho chake. Amechukua kilicho chake. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa ni kumtukuza yeye. Ni msiba mzito, ni msiba wa taifa, ni msiba ambao unaumiza watu wengi, hasa sisi wana Dodoma ambaye tulikuwa tunamfahamu MC Pilipili, tunamjua vizuri karibu, na sisi wengine ambao tulikuwa tumetokea kwake. Kwa hiyo binafsi mpaka tupo hapa nyumbani sasa hivi tunaumia. Kuna vitu ambavyo tunashindwa kuvielezea, lakini so far tunaumia sana. Yeah.